Asante sana Alfayo Kombo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kilio cha Emily Cherop Emily Kaptwai mwenye umri wa makamo ambaye amekwama Saudi Arabia ambapo alienda kufanya kazi ya nyumbani, sasa anaomba msaada wa kurejea nyumbani baada ya kutoka kwa mwajiri wake alipopata maumivu. Video inayosambaa katika mitandao ya kijamii inaonyesha Emily akisikika akiitisha usaidizi akisema kwamba mikoba yake, pesa pamoja na vitu vinginevyo vilichukuliwa. Kaptwai yuko sasa katika hospitali ya King Salman, nambari ya chumba ni 2 na 1, na akiendelea kupata matibabu. Mume wa Emily, John Wekesa, anaishi na watoto wao watatu katika kijiji cha Egekoro, kaunti ya Trans Nzoia, anaomba msaada wa kumrejesha mkewe nyumbani.
My name is Emily Cherop Kaptwai. I'm in King Salman Hospital in Riyadh. Please help me. My documents expired, my passport expired, my identity card expired. I don't have any means to come back home. All my bags were taken, all my money were taken.
Ya mwisho tarehe 5 ilikuwa Friday. Aliniambia naenda kukatiwa network na hakuniambia kama yeye ni mgonjwa, hakuniambia kwamba yeye ni mgonjwa kabisa. Mimi wito wangu kwa serikali, naomba kwamba serikali iweze kutusaidia ili Emily aweze kurudi nyumbani kwa sababu tunamhitaji. Watoto bado ni wadogo yani.
Mwisho mimi kuongea na Emily ni juzi. Alikuwa ananiulizia venye mtoto yake anaendelea. Lakini ghafla jana nilipoona kwa mtandao nikaona Emily kumbe ati ameshtakiwa in Saudi Arabia.
Na kupanda.